Ukiziona ishara hizi 20, tambua wewe ni nabii. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ishara 20 ambazo ukiziona kwenye maisha yako unatakiwa kutambua ya kuwa wewe ni nabii. Kabla hatujaendelea na mada yetu ya leo, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze, awabariki na kuwaongoza kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza na bado huja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, lakini pia utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tumeyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaziangalie ishara 20 ambazo ukiziona kwenye maisha yako unatakiwa utambue wewe ni nabii. Ishara namba 1. Mungu anaanza kukufunulia vitu. Mungu anakufunulia vitu ambavyo vilitokea, vitatokea na vinatokea. Ukiwa mtu au ukiwa na ishara namna hii, ishara ya kwanza ambayo inaonyesha kuwa wewe ni nabii, Mungu anaanza kukufunulia vitu ambavyo vitatokea, vitu ambavyo vilikwisha tokea au vitu ambavyo vinatokea kwa muda huo. Kwa hiyo hii ni ishara mojawapo. Ukiona ishara hii kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni nabii. Ukianza kuona Mungu anakufunulia vitu, anaweza kukufunulia vitu kwa njia ya ndoto, ukashangaa umelala usiku ukaota ndoto, na baada ya siku kadhaa au baada ya muda kadhaa unashangaa jambo lile linatokea. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye unafunua vitu vijavyo, Mungu anaanza kufunulia vitu vijavyo, basi tambua wewe hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa wewe ni nabii. Lakini ishara namba 2, kupokea uthibitisho wa mara kwa mara kutokea kwa watumishi wa Mungu mbalimbali juu ya wito wa kinabii. Ukianza kujiona au unapokea uthibitisho mara kwa mara kupitia watumishi wa Mungu, unaweza ukakutana na mtumishi wa Mungu akwambia anakuona, anakuwa Mungu anamuonyesha juu ya kuhusiana na wewe. Kwa hiyo hii ni ishara ya pili ambayo ukiona kwenye maisha yako unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni nabii, kupokea uthibitisho wa mara kwa mara kutokea kwa watumishi wa Mungu mbalimbali juu ya wito wako wa kinabii. Unashangaa mtumishi hakujui, mmekutana tu anaanza kukwambia anaona na kwamba wewe ni nabii, wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna kitu cha thamani sana ndani mwako. Kwa hiyo hii ni ishara ya pili ambayo ukiona unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni nabii. Lakini ishara namba 3, unawapenda manabii. Hii ni ishara ambayo inaonyesha ya kuwa wewe ni nabii. Ishara ya tatu, unawapenda sana manabii. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 32 imeandikwa, na roho za manabii huwatii manabii. Neno la Mungu lasema na roho za manabii huwatii manabii. Kwa hiyo unajikuta unapenda sana kuwasikiliza manabii, unapenda sana manabii. Hii ni ishara mojawapo inayoonyesha kuwa wewe una roho ya unabii. Ndio maana la Mungu asema na roho za manabii huwatii manabii. Maana kama ndani yako una roho ya unabii, basi utawatii manabii. Lakini ishara namba 4 ambayo ukiona, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni nabii au una roho ya unabii. Huwezi kuvumilia uovu, unachukia sana dhambi. Huwezi kuvumilia uovu. Unapokuwa upo kwenye hali au ukaona uovu umefanyika, huwezi kuvumilia kabisa. Yani huwezi, utajikuta unaanza kukemea, unaanza kwenda kinyume na uovu, unakuwa unachukia dhambi. Mtu yote ukijiona wewe una roho au hali ya namna hii, huwezi kuvumilia uovu, unachukia dhambi, basi unatakiwa utambue kuwa wewe una roho ya unabii. Lakini ishara namba 5, unakuwa unapatwa na hali ya deja vu.
Deja vu ni hali ya kujiona kwamba ulishawahi kufika au kuona jambo fulani ambalo ndio umekutana nalo kwa muda huo. Tunaposema deja vu, unakuwa unapatwa na ile hali ya deja vu. Deja vu ni ile hali ya kujiona au kujiona, kwa mfano labda unaweza ukafika eneo fulani kwa mara ya kwanza, lakini ukashangaa kwenye eneo hilo au kwenye eneo hilo unaanza kuona kana kwamba eneo hilo kama sio mgeni kwenye hilo eneo, unaanza kuona kana kwamba uliwahi kuishi au uliwahi kuota huko kwenye hilo eneo hilo. Kwa hiyo ukiwa na unapatwa na hii hali ya deja vu, hii ni ishara mojawapo ambayo inakuonyesha kuwa wewe ni nabii. Lakini ishara namba 6, unapenda sana kuwa peke yako muda mwingi. Unapenda sana kujitenga na watu. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia, Elia alikuwa anajitenga anatafuta uso wa Mungu. Musa alikuwa anajitenga na kwenda milimani anaomba. Yesu Kristo alikuwa anajitenga, kuna muda alikuwa anajitenga na kwenda milimani anaomba. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unapenda sana kuwa peke yako muda mwingi, kuwa peke yako ukimtafuta Mungu, kuwa peke yako ukiwa na meditation, ukisoma neno, unapenda kukaa maeneo tulivu, kuwa peke yako ukimtafuta Mungu. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa wewe ndani yako una roho ya unabii. Lakini ishara namba 7, daima unajisikia kutengwa pasipo kujua tatizo nini. Unakuwa daima unajisikia watu wanakutenga, unakuwa unahisi kama watu wanakutenga pasipo kujua tatizo ni nini. Lakini ishara namba 8, wewe ni mwotaji wa ndoto. Unakuwa una uwezo wa kuota ndoto. Wewe ni mwotaji wa ndoto. Unamsikia Mungu kwa njia ya ndoto. Mungu anaweza akajifunua kwa njia ya ndoto na wewe ukamsikia. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12 na mstari wa 6 imeandikwa, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika ndoto, nitasema naye katika ndoto. Mungu anasema, Mungu hapa anasema Bwana neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto, nitasema naye katika ndoto. Kwa hiyo wewe utakuwa mtu, ishara hii ni ishara mojawapo ambayo inakuonyesha kuwa wewe ni nabii. Unakuwa unaota ndoto, unakuwa mwotaji wa ndoto. Lakini pia ishara namba 9, unakuwa na roho ya uombaji. Unapenda sana kuwaombea watu, unapenda sana kuwaombea watu. Unakuwa na roho ya uombaji, unapenda sana kuwaombea watu. Unapenda kubeba shida ya mtu na kuipeleka mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utaona neno la Mungu lasema, nami nitatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa hiyo mtu ambaye ana shauku au ana roho ya unabii ni mtu ambaye unakuwa na roho ya uombaji, unapenda sana kuwaombea watu, unapenda sana kubeba shida ya mtu na kuipeleka mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Lakini ishara nyingine, unakuwa unaumia sana pale kitu kinapotokea na unakumbuka Mungu alikuonyesha lakini ulipuuzia. Inaweza ikawa ni kizuri au kibaya. Unakuwa ni mtu ambaye unaumia pale unapokiona kitu kimetokea na unakumbuka kuwa Mungu alikuonyesha lakini ulipuuzia. Lakini ishara nyingine ya 11 ambayo inakuonyesha wewe una roho ya unabii au wewe ni nabii, unakuwa na neno la maarifa. Unakuwa unajua vitu ambavyo watu wengine hawajawahi kukwambia. Unakuwa na neno la maarifa. Unaweza kukutana na mtu, unaweza ukawa unahisi sawa sawa na mtu ambavyo anavyohisi. Kwa mfano, unaweza kukutana na mtu labda anaumwa kichwa. Ghafla tu umemkaribia na wewe utaanza kuhisi unaumwa kichwa. Unakuwa unajua huyu mtu anasumbuliwa na maumivu ya kichwa. Labda kwa mfano, labda mtu anaweza kaa anasumbuliwa na uti wa mgongo, na wakati labda unamwombea na wewe ghafla pasipo kujua, na wewe unashangaa unaanza kusikia maumivu kwenye uti wa mgongo wako. Kwa hiyo unakuwa na neno la maarifa. Unaweza kumwangalia mtu ukaanza kujua vitu hata ye mwenyewe hajakuambia. Mungu anaanza kufunulia vitu ambavyo hata yeye hajakuambia, labda ndo mara ya kwanza umekutana naye. Kwa hiyo unakuwa ishara namna hii inaonyesha kuwa wewe ni nabii. Ishara nyingine ya 12, unakuwa ni mtu wa imani. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa una roho ya unabii. Unakuwa ni mtu wa imani. Sehemu ambako watu wanaona hakuna njia, wewe unakuwa unaona kuna njia. Sehemu ambako watu wanaona haiwezekani, wewe unakuwa unaona kuna kuwezekana. Wewe unakuwa unaona kuna uwezekano. Lakini ishara namba 13, unaamini sana katika miujiza. Unaamini kuwa kila kitu kinawezekana. Ni mtu ambaye unakuwa unaamini kila kitu kinawezekana. Lakini pia ishara nyingine, ishara ya 14, hii ni ishara nyingine, Rahisi kubadilika kutoka kwenye ujasiri kwenda kwenye hofu. Hii ni ishara nyingine, rahisi kubadilika kutoka kwenye ujasiri kwenda kwenye hofu. Unakuwa ni rahisi kubadilika kutoka kwenye ujasiri kwenda kwenye hofu. Ni rahisi. Kwenye sifa ya nabii huwa ana uwezo wa kubadilika kutoka kwenye ujasiri kwenda kwenye hofu. Ukisoma Biblia, Samueli alikuwa nabii lakini alimhofia Sauli. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura 16 na mstari wa kwanza hadi mstari wa pili, neno la Mungu lasema, imeandikwa, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Unaanza kuona Samueli hapa Mungu anamwagiza aende akampake mafuta, anasema amemchagua mtumishi kwenye familia ya Yese. Lakini ukianza kuangalia Samueli akaingiwa na hofu, akaanza kumwogopa Sauli. Hii inaonyesha kuwa inaonyesha kwamba Mungu ameipanda roho ya hofu ndani mwako, lakini Mungu bado inaonyesha kuwa wewe bado Mungu anakuonyesha kuwa bado wewe ni binadamu na kuna muda utakuwa na hofu. Kwa hiyo mtu ambaye ni nabii, ishara ya mtu ambaye ni nabii ni rahisi kubadilika kutoka kwenye ujasiri kwenda kwenye hofu. Lakini pia ishara namba 13, ukitamka neno linatokea. Ukitamka neno linatokea. Unashangaa unaweza ukatamka jambo, ukimwambia mtu au ukamtamkia mtu neno, unashangaa jambo lile ulilomtamkia linatokea. Ukiwa mtu wa namna hii, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa wewe ni nabii. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 16 hadi wa 17, neno la Mungu lasema, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hapa tunaona Elisha anamwambia huyu mwanamke kuwa mwakani majira kama haya atapokea mwana, atakumbatia mwana. Lakini ilipofika mwakani majira yale yale kama Elisha nabii alivyosema ikatokea. Kwa hiyo ukijiona wewe ni mtu ambaye ukitamka neno linatokea, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa wewe ni una roho ya unabii au wewe ni nabii. Lakini pia ishara nyingine, unakuwa unasukumwa kuzungumza. Ukiona kitu kimetokea na hakiko sawa, unashangaa kunakuwa na msukumo ndani yako wa kuzungumza. Unashangaa unajikuta yani kunakuwa kuna msukumo unakuforce kuzungumza. Wewe hutaki kuzungumza, lakini unajikuta tayari umeshazungumza kwa sababu ndani yako kunakuwa kuna msukumo. Umeona kuna kitu hakiendi sawa. Unaweza kuwa unajizuia usiseme, lakini ghafla unajikuta umeshaanza kusema tu. Kwa hiyo hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha ya kuwa wewe ni nabii. Lakini ishara ya 17, unavidhihirisha vitu kwa nguvu. Unapenda kudhihirisha uweza wa Mungu. Manabii hawapendi tu kuzungumza, bali wanapenda kuvidhihirisha vitu kwa nguvu. Wanapenda kuonyesha, kuprove vitu, kuonyesha nguvu za Mungu, kudhihirisha nguvu za Mungu, sio kuishia kuzungumza tu. Lakini ishara nyingine ya 18, unafurahia kumbeba Mungu. Unafurahia kumbeba Mungu, kuifanya kazi ya Mungu. Ishara nyingine ya 19, unapenda uwepo wa Mungu. Lakini ishara ya unapenda kukaa kwenye uwepo wa Mungu, muda mwingi unapenda sana kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini ishara 20, umejaa upendo na kwa wakati huo huo ni mkali. Unakuwa na upendo lakini kwa wakati huo unakuwa ni mkali. Ukiona kitu hakiko sawa una react. Hizi ni ishara 20, baadhi ya ishara 20 ambazo zinakuonyesha. Ukiziona ishara hizi unazo zote, basi tambua kwako au ndani mwako una roho ya unabii. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia ningependa kukumbusha kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele ili uendelee kujifunza mambo mengi zaidi. Tukutane kipindi kijacho na kupe.